Basi ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Media. Ni kushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba upitwi na jambo lolote kutoka hapa Talent Online TV. Lakini kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, nikimaanisha kwamba gusa kialama cha kikengele hicho kitakachojitokeza, taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Leo moja kwa moja katika ule mkusanyiko wa habari zetu za michezo kupitia Talent Sport tunaambiwa kisa mabilioni ya GSM AANZA kufuru. Kwa nini? Twende sawa. Maana kwamba bilionea wa Simba Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo ameanza kufuru mpya, na safari hii ameanza na jaribio la matajiri wa Yanga, kampuni ya GSM iliyomtengea mamilioni kiungo wake Hassan Dilunga ili kuhakikisha anatua Jangwani. Instagram kule nikukumbushe pia unaweza ukatufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Media. GSM hivi karibuni ilielezwa kuwa kwenye mipango ya kumpeleka kiungo huyo Jangwani kwa dau la shilingi milioni 80 zilizowekwa mezani. Lakini kiungo huyo ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Wengine ni Mzamiru Yasin, Sharafel Shiboub, Yusuf Mlipili, Pascal Wawa na Deo Kanda ambaye naye yupo kwenye mipango ya usajili Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti la Champions Jumatatu imezipata kutoka ndani ya kamati ya utendaji ya timu hiyo, mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni bilionea Mo hakubali ama hatokubali kumwacha mchezaji yoyote muhimu na tegemeo Simba. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa tajiri bilionea huyo ameanza kufanya mazungumzo na wachezaji wake wote ambao wamemaliza mikataba, huku akiwaahidi kuwapa dau zito kila mmoja lile analolitaka ili mastaa hao wasitue Yanga. Aliongezea kuwa bilionea huyo amepanga kuwabakisha kutokana na wachezaji hao wote kuwepo kwenye mapendekezo ya ripoti ya kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck aliyokabidhi kwenye kamati ya usajili ya timu hiyo. Lakini hii ni nukuu tu kwa yale ambayo aliweza kuzungumza. Alisema Mo hatokubali kumwachia Dilunga Yanga, au sio? Kwani tayari amepata taarifa za yeye kuwaniwa huko ikiwatumia GSM kufanikisha usajili wake. Hivyo amepanga kuanza na Dilunga ili kuzuia jaribio hilo la GSM ambalo wameweza kuliweka kwenye mipango yao. Baada ya kumalizana na Dilunga atamia kwa Kanda, kisha atawarudia wao na Shiboub. Mo anajiamini katika hilo, kwani ana uwezo wa kumpa dau zito la usajili Dilunga zaidi ya hilo alilowekewa na GSM ambalo ni shilingi milioni 80, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini alipofuatwa Dilunga kuzungumza hilo, alisema yupo kwenye mazungumzo mazuri na uongozi wa Simba na kama mambo yataenda vizuri basi ataendelea kubaki Simba. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya Simba Haji Manara hivi karibuni alitoa angalizo kwa viongozi na mashabiki wa timu hiyo juu ya ujio wa GSM. Anasema lipo wazi ujio wa GSM una kishindo kikubwa, na hilo lipo wazi. Utaona usajili wao bora waliofanya dirisha dogo umewafanya Yanga kuwa bora. Yanga walikuwa wana miaka mitatu hawajatufunga, lakini msimu huu wametufunga bao moja na kutoka nao sare mabao 2-2, hivyo inamaanisha GSM wapo vizuri, alisema Haji S Manara. Bwana we, haya. Bwana, lakini pia nikitazama kunako upande wa habari nyingine inaniambia kuwa
Wa wakala funguka dili la Kagere la Liga. Iko vipi hii? Hebu twende sawa. Ni kwamba wakala wa striker wa Simba Meddie Kagere Patrick Gakumba amefunguka kwamba dili la striker wake kutakiwa na klabu ya Hispania limekuwepo na kitu pekee ambacho kinachowakwamisha suala hilo ama kinachokwamisha suala hilo ni mabosi wa mchezaji wake Simba. Wakala huyo ameongeza kuwa alipata dili hilo la Kagere na la kutakiwa na moja ya klabu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Hispania La Liga, ambapo walikuwa wanamhitaji striker huyo kwenye mabao ama mwenye mabao 19 kwenye ligi kuu bara. Wakala huyo amepiga stori na Champions Jumatatu na kusema kuwa alipata dili hilo baada ya kuzungumza na rafiki yake ambaye anaishi Hispania, ambapo alikuwa anataka ampeleke striker huyo kwa ajili ya mkopo ambapo angeweza kununuliwa moja kwa moja. Nukuu, anasema rafiki yangu anayekaa Hispania ndiye ambaye aliniambia kuwa moja ya klabu za ligi kuu ya nchini hiyo inamtaka Kagere kwa ajili ya mkopo, na kama akifanya vizuri basi angeweza kusajiliwa moja kwa moja. Kwa sasa wao wanasubiri majibu kutoka huku, ambapo ishu kubwa ni suala la mkataba wake na Simba, na wao ndio ambao wanashikilia dili hilo. Anasema nilizungumza nao na wao kwa sasa wanasikiliza juu ya hilo. Ni dili ambalo kama litashindikana litafanya nikose fedha nyingi, alisema Gakumba ambaye ni wakala wa Meddie Kagere. Licha ya jina la klabu hiyo kufichwa, inaelezwa kuwa ni Levante ndiyo inayomhitaji striker huyo. Bwana Kagere, haya dakika kasepa, Simba wanamhitaji lakini Levante nao pia wanamhitaji. Haya bwana. Lakini pia kwa upande wa habari nyingine inaniambia kuwa
Neema imewaangukia Yanga baada ya meneja wa kiungo huyu fulani yeah, sawa sawa, ni kwamba neema imewaangukia Yanga baada ya meneja wa kiungo Yida Sven anayekipigia katika klabu ya Kariobangi Sharks ya Kenya kukubali kumwachia mchezaji huyo kama Yanga itawasilisha ofa mezani ya kumsajili. Bwana Instagram kule tunaenda kwa jina la Talent Media. Ni kwamba Yanga imekuwa moja ya klabu zinazohusishwa na usajili wa nyota huyo ambaye walivutiwa naye walipokutana na Kariobangi Sharks katika mchezo wa siku ya wananchi uliofanyika katika uwanja wa Taifa na kumalizika kwa bao 1-1. Akizungumza na Champions Jumatatu, meneja wa mchezaji huyo Ronnie Rusigi Ayumba alisema kuwa Kariobangi Sharks ipo tayari kumwachia mchezaji huyo endapo Yanga watawasilisha ofa ya kumsajili. Nukuu, anasema Yanga kama kweli wanamhitaji Yida wanatakiwa kuwasilisha ofa kwa uongozi wa Kariobangi, kwani wao wapo tayari kumwachia mchezaji huyo endapo watakamilisha taratibu zote za usajili. Siku hizi wachezaji ni kama bidhaa tu, hata umzuie vipi, lakini mwisho wa siku hata wao Kariobangi watahitaji kununua mchezaji, hivyo lazima wakamilishe ofa sehemu husika, na ndiyo ambavyo Yanga wanatakiwa wafanye ili kumpata Yida, ndivyo alivyoweza kusema meneja huyo. Lakini kwa upande wa mchezaji mwenyewe alisema kuwa yeye yupo tayari kuitumikia Yanga kwa kuwa ni timu kubwa, kama wapo tayari kumsajili yupo tayari kujiunga na timu hiyo, na anasema nipo tayari kujiunga na Yanga kama kweli wanahitaji ama wananihitaji. Yanga ni timu nzuri na kubwa hapa Afrika, hivyo kuichezea timu hiyo kwangu itakuwa jambo zuri sana, alisema kiungo huyo. Yanga wananyatia nyatia saini yake, huenda ikawa wakaipata. Sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine naambiwa Bigirimana Blaise, raia wa Burundi anayekipiga ndani ya Namungo FC, amesema kuwa hana hiana ya kutua ndani ya klabu ya Yanga iwapo watafuata taratibu za usajili. Blaise kabla ya msimu kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona alikuwa kwenye mwendo mzuri wa kucheza na nyavu ambapo alikuwa ametupia mabao 10 kati ya 34 yaliyofungwa na klabu yake. Akizungumza na Champions Jumatatu, Blaise alisema kuwa awali kulikuwa na viongozi wa Yanga waliowahi kumfuata ili wapate saini yake, lakini walighairi baada ya kuona ameshatua Namungo. Nukuu, anasema kabla ya kutua Namungo, wakati nipo Stand United niliwahi kuzungumza na viongozi wa Yanga na tulikuwa kwenye hatua nzuri, ila kuna mambo hayakuenda sawa, nikaibukia Namungo. Kwa sasa nimekuwa nikisikia kama wananihitaji tena, hilo siwezi kuzungumza kwa sasa. Anasema bado nina mkataba na Namungo ambao utaisha pindi msimu ukiisha, iwapo watakuja na tukiafikiana makubaliano, sina hiana, nipo tayari kuvaa jezi ya Yanga, sichagui hata ikitokea ni Kagera Sugar ama Simba,
Kikubwa maelewano na utaratibu ufuatwe. Bigirimana Blaise huyo ambaye yuko tayari kuichezea timu yoyote. Bwana, hii ni Talent Media, lakini pia Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unakuwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.